Ninaamini kwamba sote ambao tumeingia tuko tayari kushiriki katika meza ya Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitazitoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote. Wacheni tuombe. Mwenyezi Mungu ambaye kwako mioyo yetu imefunguliwa, tamaa zote wazijua na siri zote wazifahamu, takaza mawazo ya mioyo yetu kwa kuijaza na Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kukupendeza kikamilifu na kutukuza jina lako takatifu kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina. Tusimame tukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina. Tukae chini.
Kama vile Bwana Yesu Kristo alivyotoa mkate usiku ule aliyotwaliwa, nachukua mkate na divai na kuviweka wakfu kwa matumizi matakatifu na siri, na kama vile alivyoshukuru na kuzibariki, hebu sasa tumkaribie Mungu na tumtolee sala zetu na shukurani. Tuinue mioyo yetu, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kwa kweli ni haki na wajibu wetu nyakati zote na mahala pote kutolea shukurani kwako, ee Mungu Baba Mtakatifu Mwenyezi na Mungu wa milele. Kundi lote la mbinguni lina kushangilia kwa delemo milele likikusifu likisema: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Utukufu ee Bwana uliye juu. Tunakuomba kwa unyenyekevu ututumie Roho wako Mtakatifu ili atutakaze na kutakaza hizi vipawa vyako vya mkate na divai ambavyo tunaviweka hapa mbele zako, ili mkate huu tunaumega uwe ushirika wa mwili wake Kristo, na hiki kikombe ambacho tunakibariki kiwe ushirika wa damu yake Kristo, ili tunapovipokea kwa imani tuwe washirika wa mwili wake na damu yake pamoja na baraka yake yote, tuweze kukua katika neema. Na hapa twajitoa kwako nafsi zetu na miili yetu, ili iwe kafara iliyo hai na takatifu yenye maana Kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kulingana na desturi takatifu, mfano na agizo yake Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa ukumbusho wake tunafanya hivi, ambaye usiku ule aliyesalitiwa alitwaa mkate na kisha kushukuru, akaumega, akasema, twaeni mle, huu ndiye mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo akakitwaa kikombe baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi hivyo kwa ukumbusho wangu.
Tunasema tunaanza na mkate. Ukipata mkate usigoje divai ifike. Ukipata mkate kula, ugoje divai ifuate. Wengine wanashika zote mbili. Ukipata ya kwanza malizana na ya kwanza, ugoje ya pili. Karibuni.
Siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia, kwa sifa moyoni,
Nitaingia nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema, nitasema,
nitasema siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi Ombe. Baba Mungu wetu, Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo, tunakupa utukufu wote, shukurani na sifa kwa ajili ya wema wako mkuu kwa kutulisha, kwa kuturuhusu kufanya ibada hii ya ukumbusho wa mwanao Mwokozi wetu na mwanao wetu na dhabihu yake msalabani, na kwa kutupokea katika ushirika pamoja naye na pamoja na wote wanaompenda. Twakuomba kwa unyenyekevu tukubali tunapojiweka wakfu tena kwa utumishi wako, na utusaidie kwa neema yako ya mbinguni, ili nasi tuweze kuendelea siku zote katika ushirika huu mtakatifu na kuishi kwa utukufu wako kutoka sasa na kuendelea. Na hata sadaka tuliyoitoa Bwana twaileta mbele zako tukiomba ukaibariki, na twasema hivyo katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Mungu na mwana wake wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziandamane nanyi, zikae nanyi nyumbani, mahala pa kazi na popote mtakuwa. Baraka hizi ziandamane nanyi sasa na hata milele.